Mzima wa Konde Gang. Pia sina mengi ya kusema zaidi, kesho na kesho kutwa tukutane pale Tabata shule, kuna surprise kibao. So nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza. Yaani kusema kweli I'm speechless, siwezagi kuzungumza sana. Tukutane Tabata sasa.
Na kwa leo tungeomba tufunge na the Queen, the Black Queen Anjella, kwa wasanii ambao wako hapa, lakini na wengine wako njiani, so atakayefika pia naye ataendelea kuelezea kile alichojipanga nacho. But for this time, Queen Anjella, welcome.
Habari za muda huu. Mi sina mengi lakini ningependa kuwakaribisha katika show hii kubwa ya Afro East Carnival. Kwa kifupi ni kwamba kama hujapata tiketi yako, nenda kachukue tu kwa sababu nimewaandalia kitu ambacho hamjawahi kukipata kwangu. Ni hayo tu.
Lakini pia kila mtu anakuwa na msanii ambaye anampendaga. So it's like for me, ukizungumza wasanii ambao wametoka mwaka juzi na mwaka jana, I really love Lody Music. My brother Lody Music, where you are? Come and say something, bro. Kaa kwenye kiti hichi hapa. Come and say something, my brother. I'm a big fan of you, bro. We appreciate, man.
Bwana, habari za sasa hizi ndugu waandishi. Bwana, mimi nimekuja kuwakilisha new generation ambao ndo imekuwa chachu sasa hivi, ngoma zetu zikitoka zinasikilizwa sana kuliko za mabraza, japo viewers wanakuwa wachache. Kwa the thing is that mi siwezi kuongea sana kwa sababu mi ndo na own nyimbo ya taifa na watu wote mnajua nyimbo yangu imekuwa taifa, kwa tukutane kule.
Fuck, fuck.
Wanaweza kaimba nyimbo nyingi, mi nikaimba nyimbo moja afu nikatoka na mashabiki. Asante.
Unyama baba. Unyama. Siku zote mimi naaminigi you can be whatever you want to be. And I really like that, man. Yeah. So it's like kama hujiamini wewe mwenyewe unafikiri atakuamini nani? Inatakiwa wewe mwenyewe ujiamini first, then kila mtu atakuamini. Yaani kama mwenyewe tu una uhakika na unachoenda kukifanya, it means like no one can trust you. So hao ni baadhi ya wasanii ambao wamekuwepo hapa leo kwenye press conference, lakini pia wasanii wengine wanafanya sound check sasa hivi, wasanii wengine wako majiani, so tuombee dua waweze kufika salama ili swala liweze kufanikisha. And kwa upande wangu nadhani we good. Sijui kama Boss Jembe hapa lolote au manager Mchopa. Chopa the best boy au Boss Jembe kuna lolote hapo la kumalizia? Then we good to go.
Ya, cha muhimu tu ni kuhakikisha kwamba unanunua tiketi yako mapema ili uweze kupata nafasi ya kuingia haraka mapema, na wale watu wote ambao wanataka kufika siku ya Ijumaa basi mfike mapema, na wale ambao wanafika Saturday basi tunawakaribisha sana mapema.
Na lingine la kuongezea, kulikuwa na vituo zaidi ya 20 ambavyo tulikuwa tunauza ticket maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Lakini tutangaze tu rasmi kwamba kuanzia kesho saa 4 asubuhi tiketi zote zitakuwa zinapatikana pale uwanjani. Kwa kwenye vile vituo, kama wewe unaishi karibu na kituo, so it's better sasa hivi usiku huu au kesho asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 unapata tiketi zako hapo mtaani. Kama si hivyo basi utakuja kununua pale getini. Of course kutakuwa na magari yanauza ticket, lakini nikumbushie tu kama alichokisema Boss Jembe kwamba sisi pale tuna limitation ya watu kutokana na uwanja. Uwanja wenyewe unaruhusu watu wangapi? Tusingependa kusema kwamba tuna limitation ya watu wangapi, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tunashukuru. Tiketi zinakimbia sana. Nikushauri tu kwamba ni better ukapata tiketi yako usiku huu kabla hapajakucha, kwa sababu you never know kesho tukiamka itakuwaje. Tunaweza tukaamka kuta tuko sold out, kutakuwa kuna ticket tena na kutakuwa na njia za kona kona. Yani huwezi ukasema kwamba eti tiketi zimeisha basi nitampa mtu pesa aingie uweze kuingia. Hapana, kisema sold out zimeisha, kwa sababu ile eneo ni la watu na tunaheshimu na lazima tulitunze na kulipenda. Kwa hiyo hatutaweza kuruhusu idadi ya watu zaidi ya wale ambao tumewatarget wakiingia, kwa sababu lengo sio tu pesa, lengo ni kuburudisha, kuelimisha, ikiwezekana pia kufahamisha kuhusiana na mziki wa East Africa.
So pesa haiwezi kutufanya sisi tuka change vision yetu ambayo tuko nayo. So ni kusihi tu, kama hujapata tiketi yako, ni bora ungefanya juu chini ukaenda kutafuta usiku huu ili kesho pakiwa kwa sold out, basi usiwe part of watu ambao wame miss the history night. Sambamba na hayo, ningependa kushukuru sponsors wetu na wadau wote ambao wamejitoa wakiwa wanazungumzia, lakini bila kusahau watu wa media na wasanii wote ambao wamekuwa willing na wamepata nafasi ya kushiriki, lakini hata wale ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi, basi naamini talent ziko nyingi Tanzania, talent ziko nyingi Kenya, talent ziko nyingi Burundi, talent ziko nyingi Rwanda, talent ziko nyingi Somali, talent ziko nyingi sana Ethiopia na maeneo yote duniani. Nikirudi kwenye event, nianze kuizungumzia event yenyewe kama alivyozungumza Boss Jembe, kwa maana yake tofauti, ana maana kwamba huenda katika history, labda mimi ni mgeni kwenye mziki, lakini kwa history, kwa ninavyojua, haijawahi kutokea carnival au event aina yote ya event ambayo imeenda 2 days non-stop. Mwanzo tulipanga tufanye 3 days non-stop, lakini kutokana na eneo ambalo tumelichagua kwa ajili ya heshima ya Wanatabata, eneo la shule, tusingeweza kufanya katika siku za masomo, so lazima tupishe masomo yaendelee, kwa sababu naamini hata usmart tulionao hapa mbele yetu umetokana na elimu. Kwa hiyo kufanya siku ya shule ni kama kuwakosea haki ya msingi watu ambao wanahitaji kesho na kesho kutwa waje kuwa kina Jembe, waje kuwa kina Akili, waje kuwa kina Roberto, waje kuwa kina Sholo Mwamba na vitu kama hivyo. So tumepisha Alhamis. Tutanguliza kwa kuomba samahani kwamba tumeipisha Alhamis. Tutaanzia Ijumaa ambayo ni kesho, na kesho itakuwa ni jioni. Mageti yatakuwa wazi pale Tabata kuanzia saa 12 jioni. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kununua ticket, basi mageti ya VIP na mageti ya regular itakuwa ni open kuanzia saa 12 jioni. Waweza kujisogeza pale. Lakini pia kama tulivyozungumza kwamba tiketi yako moja ulionunua kwa shilingi 10,000 na 20,000 VIP itakuwezesha kuingia siku zote mbili, I mean kesho Friday tarehe 4 mwezi wa tano, mwezi wa tatu, lakini pia Saturday tarehe 5 mwezi wa tatu pia, ambayo ndo the main day, anaweza nikasema the last day. So mimi niwakaribishe sana ndugu zangu wote ambao mnatutazama sasa hivi na kutusikiliza. Tunaamini kabisa we do this because of you guys, and naamini bila nyinyi there's no music, there's no Afro East Carnival. Lakini pia ningependa kutoa utaratibu ufuatao. Kama mmekuwa mkifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tumetoka tu ku announce sasa hivi kwa sababu lengo la Afro East Carnival ni kutengeneza faraja, lakini pia licha tu ya faraja, tusiishe kwenye faraja, lakini pia tutengeneze na ajira pia. Kuna makundi muhimu sana katika jamii ambayo tunahitaji kuyaona pia yakipata faraja ambayo tunaizungumzia, lakini pia kuyaona hayo makundi yakipata ajira ambayo tunaizungumzia. Ni makundi ya kawaida tu ambayo sisi tunaamini ndio tumetoka huko. 99% wetu wote hapa tumetoka kwenye makundi hayo. Tumependekeza mtu yeyote bila kuchagua jinsia, mwanaume au mwanamke, mfanye biashara ndogo ndogo, wewe unauza karanga, wewe unauza bigiji, wewe unauza maji, chakula, mama ntilie, driver boda boda, unauza vinywaji baridi ambavyo sio alcohol. Tunakukaribisha na unapewa nafasi ya kufanya shughuli zako za kibiashara bure kabisa bila kuwa na tozo yoyote. Kama tulivyotangulia kwa kusema kwamba lengo ni kutengeneza faraja, lakini pia kutengeneza ajira kwa watu wengine pia au kwa jamii zinazozunguka. Kwa hiyo kama unatazama sasa hivi unapopata taarifa hii, kama wewe ni mfanyabiashara yote ndogo au kama rafiki yako, ndugu, jamaa anafanya biashara ndogo ndogo ambazo nimeziorodhesha hapo, basi mfikishe taarifa au chukua jukumu la kufika pale uwanjani Friday tarehe 4 saa 4. Utakutana na uongozi wa Afro East Carnival pale, watakuonyesha sehemu ambayo unaweza ukapanga biashara yetu tukajitafutia riziki. Siku mbili ni nyingi sana ukiona biashara ambayo inahitajika na ina move kwa haraka, siku mbili na imani kabisa unaweza kutengeneza riziki. Lakini sambamba na hilo, ningependa ku announce utaratibu wa kuingia. Kutakuwa na mageti mawili, kutakuwa na geti la VIP na kutakuwa na geti la tickets za kawaida. Kwa hiyo ni bora kufika mapema pale kesho saa 12.
Mageti yakishakuwa wazi, basi unaangalia tiketi yako, kama ni VIP unaenda upande wa VIP, kama ni kawaida unaenda upande wa kawaida. Lakini sambamba na hilo, nisisitize tu kwamba binafsi nimejiandaa sana, imekuwa ni muda mwingi sijapata wakati wa kujiandaa kufanya show ya namna hiyo. Nimetumia muda mwingi sana kuwaza ni deliver kitu gani ambacho kitatengeneza legacy na kuinspire people, kuentertain people, to educate people in very special way. Namshukuru Mwenyezi Mungu and my team, tumekuwa tukishirikiana kutafuta kitu ambacho tunaweza kudeliver katika jamii. Nitaacha nafasi pia wasanii wenzangu pia watajitambulisha na wataelezea kiasi gani wamejiandaa, lakini naamini tomorrow we are going to andika historia. Naamini hivyo kutokana na list yenyewe wasanii na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba haijawahi kutokea event ikafanyika 2 days non-stop. Kwa tunaenda kuandika historia kwa pamoja. Lakini pia labda ukawa unashangaa kwamba kwa nini labda Afro East Carnival imekuwa na list ya wasanii wengi sana. Our main point is to share ideas, is to share vibe, is to share love, tuonyeshe dunia kwamba this is East Africa and we can do this and we can take it to the another level. And that's why there was time I was like, I think this time I'm gonna call all my brothers and sisters and put our effort together, put our music together so we can do this. And that's why unaona kama kuna mtu kama hivyo, my brother Roberto from Zambia, we got my brother Sadiq B from Burundi,